Ndugu wapendwa mlioko hapa, mimi nikiwa ni mzazi wa muoaji, natoa shukrani nyingi sana kwa tendo hili lenye baraka kabisa asubuhi ya leo. Ninaomba Mungu, ninyi mkiwa mashahidi kwamba hawa watoto wangu wawe kitu kimoja, waunganishwe na Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Sawa kabisa.
Asante viongozi wa kanisa hili na wahudumu wote, naomba Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Yes. Shika neno. Sasa kuna zawadi hapa, wapatie maharusi ili wasiende kushinda na njaa. Kuna matunda, wapatie matunda. Alafu hivi hapa mpelekee nani kuhani Kifaru. Naona kuna makuhani hapa wametoka Ararat. Nimeona asubuhi nikasema hawa makuhani si kuna nini, kumbe ninavyowaona wanataka kujikabidhi kwa Mungu Baba. Wape nafasi. Dakika nusu dakika.
Shika neno wenye neema kubwa ya kutisha. Kwa jina naitwa Amani Abel Nyalisi, katika ule mkoa wa Ararati, kituo cha matone ya toba, katika mji ambao zamani uliitwa Himo. Asubuhi ya leo ninayo furaha kubwa sana ya kumtukuza Mungu Baba kwa ajili ya kusimama mbele yenu. Uumbaji wa mambo Baba umekwisha kuamriwa na Mungu Baba mwenyewe, na kwa hii sadaka nitaikabidhi kwa Mungu Baba amiliki kuanzia sasa hata milele. Kanisa ambaye Mungu Baba amenipa na mkabidhi kwa Mungu Baba amiliki kuanzia sasa hata milele. Familia ambayo pia Mungu Baba amenipa asubuhi ya leo naikabidhi kwa Mungu Baba kwa hii sadaka. Kituo ambacho tunatumika na tunatenda kazi pamoja na Mungu Baba na watakatifu wote walioko kituoni, ninawakabidhi kwa Mungu Baba kwa hii sadaka, amiliki yeye mwenyewe. Imekuwa.
Msiwe na protocol ndefu, mwende moja kwa moja. Sisi huwa tunamaliza.
Kwa jina naitwa Kuhani Unstoppable Zewina Full Grace. Ni kuhani ambaye Mungu amenipa neema akitumika mwenyewe ndani ya mkoa wa Ararati katika wilaya ya Mwanga. Namshukuru Mungu Baba leo kwa neema kubwa najikabidhi mimi kuhani kwa Mungu Baba animiliki yeye mwenyewe. Namkabidhi kanisa aliyenipa, namkabidhi kwa Mungu Baba amiliki yeye mwenyewe. Nakabidhi wafunuliwa alionipa wote awamiliki yeye mwenyewe. Na miliki watakatifu wote anaoongoza mwenyewe awamiliki yeye mwenyewe. Na kabidhi wilaya ile na wapale wote na wakabidhi kwa Mungu Baba kwa sadaka hii.
Makubwa kutisha. Kwa jina ninaitwa Wazo la Mungu Kabla. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema kubwa ambayo Mungu amenipa kusimama mbele zenu asubuhi ya leo.
Kwa ajili ya kuweza kujikabidhi kwa Mungu mzima mzima mahali hapa, na mkabidhi pia na kanisa ambayo Mungu amenipa, na mkabidhi Mungu na kituo ambacho amenipa, ambacho ni kituo cha Moyo Mpya wa Mungu Baba, na mkabidhi pia na wakazi wote wa eneo lile la Himo ambao Mungu amenipa kwa sadaka hii na kwa kiapo kwa damu ya Mungu mwenyewe.
Namshukuru Mungu Baba kwa kuuanua uumbaji wa maneno mabaya yaliyokuwa yanaongelewa pale ofisini kwangu na mavazi mabaya waliokuwa wakiyavulia pale ofisini kwangu. Na leo rasmi namkabidhi hii ofisi Mungu Baba aimiliki yeye mwenyewe. Yeyote atakayetamka maneno mabaya na magumu akutane na mkono wa Mungu Baba yeye mwenyewe kwa sadaka hii.
Neno. Hii imekaa vizuri, maana nimewahi kusimamisha mara mbili nikakuuliza, Favor, bado kuna usengenyaji pale? Akasema umeisha. Sasa leo mambo mazuri kabisa.
Shika neno kanisa. Naitwa Wokovu Kamili Milele Halisi, natokea mkoa wa Utawala wa Amani. Langu la leo Tamuzi 21 mwaka wa 7 wa kanisa, nalikabidhi rasmi kwa Mungu Baba. Kusudi la tangu mwanzo Mungu Baba aliyokusudia ndani yangu alikabidhi kwake. Njia moja ya kati naikabidhi kwa Mungu Baba. Makuhani, ibada, vituo vyote navikabidhi kwa Mungu Baba. Kila jambo ambalo Mungu amelikusudia ndani yangu ambalo lishaonekana na ambalo yanakuja mbele yangu nakabidhi kwa Mungu Baba kwa sadaka hii.
Shika neno. Naitwa Upendo, najikabidhi kwa Mungu Baba, nakabidhi familia yangu, wajibu wangu wa moto na biashara zangu zote imekuwa.
Ngoja kwanza. Bado nafanya kazi.
Yes, nafanya kazi huko.
Mbona sijasikia ukitamka hilo jambo? Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi sipandi ndege. Ngoja kwanza.
Imekuwa.
Yaani tangu nimetoka huko mjini sijapanda tena ndege. Sasa hakuna aliyewahi kukabidhi ile sekta. Sasa mimi nimekuona umesimama nikafurahi.
Imekuwa.
Sasa ngoja nisikie. Sasa naona unaondoka, nikashtuka. Nikasema huyu binti yangu hataki nipande ndege. Hebu wacha nisikie.
Upendo, najikabidhi kwa Mungu Baba kwa upande wa kazini kwangu Precision Air, mimi ni flight attendant, cabin crew. Pia nakabidhi kanisa kuweza kupata kibali cha kuweza kupanda ndege na Baba imekuwa.
Nataka hiyo sekta yote uikabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi Upendo naikabidhi kwa Mungu Baba sekta yote ya anga, mashirika yote ya ndege yaliyokuwepo humu ndani.
Sawa. Hapo sawa. Lete damu nimfunike kwa damu. Wasije wakawasumbua. Watakuja na damu ya msalaba. Simama tumwambie Mungu asante, halafu tuwaruhusu maharusi watoke kwanza kwa heshima. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Tunakuhimidi na kusujudia. Mungu mzuri unayestahili kuabudiwa, asante kwa ibada ya ajabu. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako, ibada hii tunainua mahali pa juu. Tunakushukuru kwa kuwa imesikika Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, mataifa yote, kwa weupe, kwa wekundu, kwa weusi. Ibada hii imefika ya kwamba tumetoka kabisa katika uumbaji wa mabaya yote, hatutayaona tena milele kwa damu ya Mungu mwenyewe. Imekuwa. Sasa naona na wazazi wa bibi harusi wameingia, nimewawakilisha. Kwa hiyo sasa hivi tumekuta ndio tunawatoa. Nyie muwe na amani tu, Mungu anawapenda, msiogope. Jamani, mbona mfurahi? Naomba muziki mzuri wa kuwapeleka kule juu wakati wanapojiandaa.